Tutakuwa na dakika takriban 35 za wasilisho toka kwa mwasilishaji wetu wa leo, ambapo pia tutakuwa na dakika kama 10 hadi 15 za maswali na majibu. Na kabla tujaenda kokote, ningemwomba mwenyekiti Anglo Sintahondi sasa aweze kutoa utambulisho wa mwasilishaji wetu wa leo ni nani hasa. Karibu Mheshimiwa Wakili Msomi Anglo Sintahondi kwa utambulisho wa mwasilishaji wetu wa leo.
Leo tunahudumiwa na kiongozi wetu Wakili Emmanuel Marwa, ni mshauri wa sheria wa ATAPE nchi nzima au kwa level ya taifa, na ni wakili ambaye ni mzoefu wa muda mrefu akiwa amefanya kazi katika maeneo mbalimbali na ana uzoefu na eneo ambalo anaenda kulizungumzia leo. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme Wakili Marwa ni kiongozi mwana ATAPE, lakini mshauri wa ATAPE Taifa, akiwa anashughulika na mambo mbalimbali ya kisheria kama mwanasheria wa kujitegemea, na kwa maelezo zaidi anaweza kuwa na muda wa kuzungumza, lakini itoshe kusema kwamba karibuni tupate huduma kutoka kwa mwenzetu. Asante sana mwenyekiti.
Sasa huyo ndio mwasilishaji wetu wa leo. Ninaamini wasilisho lake litafanyika baraka sana, na karibu sana wakili msomi Emmanuel Marwa.
Asante sana. Sasa bila kupoteza muda, tunapozungumzia kuhusu wosia, wosia ni kauli. Wosia ni kauli au ni maneno yanayotolewa na mtu wakati wa uhai wake, na anayatoa kwa hiari yake mwenyewe, na huku akieleza ni kwa namna gani angependa mali zake zigawanywe au zitumike baada ya kifo chake. Huo ndio wosia. Na ziko aina mbili kubwa za wosia. Aina ya kwanza ni wosia wa maandishi na aina ya pili ni wosia wa mdomo. Sasa wosia wa maandishi ni lazima uandikwe kwa kalamu ya wino au uchapwe, usiandikwe kwa kalamu ya risasi, zile penseli ambazo ni rahisi kufutika. Na wosia wa maandishi ni lazima anayotoa wosia wakati anaandika awe na akili timamu, asiwe na changamoto yoyote ya afya ya akili, awe na akili timamu. Na wosia wake utahitajika au utapaswa kutaja tarehe ambayo ameandika, mwezi na mwaka. Lakini pia ni lazima ushuhudiwe na mashahidi, lazima wawepo mashahidi wanaojua kusoma na kuandika kwenye huo wosia. Na wosia huo wote wa maandishi unapaswa kuandikwa na mashahidi wasiopungua wawili. Kati yao wawili, mmoja awe ni ndugu, lakini asiwe mrithi wa zile mali, na utiwe saini na mashahidi mbele ya yule aliyetoa wosia huo. Na ikiwa mashahidi wake wapo pale na wenyewe wanasaini, na ikiwa anayeandika wosia hajui kusoma wala kuandika, ila ameletewa wosia umeandikwa, anapaswa kusaini kwa dole gumba. Anasaini kwa dole gumba, ndipo mashahidi wake pia wanasaini. Na mashahidi anawachagua yeye mwenyewe, asichaguliwe mashahidi na mtu mwingine yeyote. Huo ni wosia wa mdomo. Huo ni wosia wa maandishi, samahani. Wosia wa mdomo wenyewe tu unapaswa kushuhudiwa wakati unaelezwa na mashahidi wasiopungua wanne. Wawili kati yao wanapaswa kuwa wana ukoo na wawili ni watu wa kawaida. Na mashahidi hao wa kwenye wosia wa mdomo, ikitokea mashahidi wamekufa kabla ya mtoa wosia, wosia unapaswa utamkwe tena ili uweze kufaa kuwa wosia. Na mashahidi anawachagua yeye mwenyewe kwenye huu wosia wa mdomo pia. Sasa ziko faida chache tu za kuandika wosia. Faida ya kwanza, mtoa wosia au mwandishi wa wosia anapata nafasi ya yeye mwenyewe kupanga vile ambavyo angependa mali zake zitumike baada ya kifo chake. Lakini pia anapata fursa ya kuchagua nani atakuwa mtekelezaji wa wosia, tumezoea kusema msimamizi.
mtekelezaji wa wosia au msimamizi wa hizo mali zake. Na faida ya tatu ya wosia, wosia unaepusha migogoro ya familia isiyokuwa na sababu yoyote ya msingi, na inasaidia ndugu kuishi kwa amani ikiwa watafuata wosia. Lakini pia sababu ya mwisho, wosia unahakikisha kwamba mali za marehemu, mali zake zinakwenda kwa watu sahihi aliowaridhia wazimiliki au mahali sahihi aliporidhia paende. Sasa wosia unapokwisha kuandikwa, ziko sehemu za kuhifadhi huu wosia. Unaweza ukahifadhiwa kwenye ofisi ya kabila au unaweza ukahifadhiwa kwenye taasisi za kidini kwa maana ya kanisani au msikitini, au unaweza ukahifadhiwa kwa mwanasheria, wanahifadhi wosia, kampuni za mawakili inaweza ikatokea, au ukahifadhi benki au mahakamani. Sehemu yoyote kati ya hizo unaweza ukaenda kuhifadhi wosia wako. Sasa wosia unaweza kusaidiwa kuandika na mwanasheria kwa kumweleza yale unayohitaji, akakuandikia na wewe ukaenda ukacheki kabla, au unaweza ukaandika mwenyewe lakini ukapata mashahidi wakakushuhudia na ukasainiwa kama inavyopaswa kufanywa, ikiwa ni wa maandishi, na ikiwa ni wa mdomo lazima ufanye na watu wa ukoo wawepo, mashahidi wasiopungua 4 waweze kujua. Kwa kifupi hivyo ndio naweza nikasema nini wosia na aina zake na faida zake. Lakini kwa sababu tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni, kitabu cha mashauri juu ya uwakili, ukipata wasaa wa kusoma sura ya 14 kama sijakosea, inayozungumzia matayarisho ya kifo, matayarisho ya kifo. Sura hii imeeleza kwa ukubwa na kwa upana sana juu ya wosia na nini ambacho Mungu angetamani watu wake wafanye wanapoandika wosia wao. Anasema apendi, Mungu asingependa mali tulizokabidhiwa sisi tukaziacha kwenye mikono ya watu ambao watazitumia kwa namna isivyofaa, huenda ikawa ni kumtukuza shetani kupitia hizo mali. Lakini pia anasema tunaweza tukapata wasaa wa kutoa mali zetu zitumike kwa kazi ya Mungu kupitia kuandika wosia. Pata wasaa usome hiyo sura ya matayarisho ya kifo, utaona mambo mengi ambayo mjumbe wa Mungu ametumika kuyasema hapo. Hapo nimemaliza kipengele cha kwanza cha wosia. Kwa kifupi, nikija kipengele cha pili cha mirathi. Mirathi ni nini? Mirathi ni mali au kitu chochote alichoacha marehemu ili aweze kurithisha warithi wake halali. Hiyo ndiyo mirathi. Sasa mirathi inaongozwa na sheria za nchi. Ziko sheria zinaongoza mirathi na taratibu za ukusanyaji wa mirathi, uangalizi wake, usimamizi, ugawaji na umiliki wa mali za marehemu, pamoja na kulipa madeni kama yapo, pamoja na kugharamia gharama zinazotokana na mazishi. Yule anayesimamia mirathi ndio anaitwa msimamizi wa mirathi. Anayesimamia anaitwa msimamizi wa mirathi. Anayetekeleza wosia yeye ni mtekelezaji wa ile wosia, anakuwa executor, anatekeleza kile kilichoelezwa. Sasa ziko taratibu katika ufunguzi wa mirathi. Kwa hapa Dar es Salaam tuna mahakama moja tu iko pale Temeke, inaitwa mahakama ya kituo jumuishi. Chenyewe kinadili na mirathi na ndoa. Kwa hivyo pale pana mahakama ya mwanzo, ya wilaya na mahakama kuu, wakishughulikia tu mambo ya mirathi. Sasa ziko taratibu za kufanya ili uweze kufungua mirathi mara tu ndugu yako, rafiki anapokuwa amefariki. Cha kwanza kabisa ni lazima kikao cha familia au cha ukoo kikae na kuchagua msimamizi ikiwa hakukuwa na wosia. Lakini kama wosia upo, kikao kitakaa ili kuweza kusomewa wosia, kuona labda kuna aliyependekezwa kuwa msimamizi au hakuna, ndipo wachague. Kwa hivyo baada ya huo kikao na kuandaa muhtasari, utapaswa kuhakikisha umepata cheti cha kifo.
Tumia lile tangazo ambalo kibali cha mazishi, baadaye mnapata cheti cha kifo RITA. Kwa hivyo utakuwa na muhtasari wa kikao, utakuwa na cheti cha kifo na maombi. Kuna fomu maalum zinajazwa za mtu anayeomba kuwa msimamizi. Kama kuna wosia mtaambatanisha na ule wosia, lakini kama hakuna wosia hamtaambatanisha wosia, mtapeleka tu hayo cheti cha kifo, muhtasari wa ukoo, maombi ya msimamizi wa mirathi kwenye fomu maalum, kisha mtaenda mahakamani kufungua shauri la mirathi ambalo hilo litakwenda, atateuliwa msimamizi na kufanya yale yanayohitajika. Atateuliwa msimamizi kama hakuna pingamizi, lakini ikiwa kuna pingamizi litasikilizwa na kuamuliwa. Sasa uko wajibu wa yule msimamizi wa mirathi. Kwanza ieleweke, msimamizi wa mirathi sio kazi ya kudumu, ni kazi ya muda maalum. Unapewa muda maalum, unasimamia mirathi, inakwenda inaisha, inafungwa. Sio kazi ya kufanya milele wewe ni msimamizi wa mirathi, hapana. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni kufungua shauri mahakamani la kuomba msimamizi wa mirathi. Lakini wajibu wa pili wa msimamizi wa mirathi ni kuainisha na kutambua mali zilizoachwa na marehemu akishirikiana na wanafamilia au wanaukoo. Lazima azitambue mali na kuziainisha. Wajibu wa tatu wa msimamizi wa mirathi ni kulipa na kukusanya madeni yaliyoachwa na marehemu ikiwa yapo. Atalipa na atakusanya, kama alikuwa anawadai watu atakusanya. Wajibu wa nne ni kugawa mali kwa warithi kulingana na sheria husika. Atagawa mali zile kwa warithi halali wanaotambulika na waliokubalika mahakamani. Wajibu wa tano, baada ya kugawa mali, msimamizi atawasilisha hati inayoonyesha orodha ya mali na jinsi alivyozigawa. Atapeleka mahakamani account ya ile estate aliyofanya, atakusanya na kupeleka mahakamani. Alafu ikionekana kila kitu kiko sawa, amemaliza kazi yake, faili linafungwa na usimamizi wake unakuwa umekwisha, watu wanaendelea na maisha mengine. Huo ndio wajibu wa msimamizi wa mirathi. Sasa ziko sheria ndani ya nchi yetu zinazoshughulika na mambo ya mirathi na wosia. Ziko sheria za aina tatu. Sheria ya kwanza ni sheria ya serikali. Sheria ya serikali hii, kwa nini tunasema sheria ya serikali? Hii ni sheria ya urithi ya India, wanasema Indian Succession Act ya mwaka 1865 na ilianza kutumika toka tukiwa Tanganyika wakati wa 1865 na inaendelea kutumika hata leo. Sheria hii inaongoza kuhusu usimamizi na mgawanyo wa mali za marehemu pale ambapo inaonekana marehemu alikuwa afuati taratibu za kimila wala hakuwa akifuata taratibu ya dini ya Kiislamu, na hivyo yeye atatumia sheria hii. Sheria hii ya serikali ndio itakayotumika. Na mgawanyo wa mali kwa mujibu wa sheria hii unafanyika pale tu ambapo marehemu hakuacha wosia. Kama kuna wosia, tutafuata mgawanyo wa wosia. Kama hakuna wosia, sheria hii itatumika katika kugawa mali. Sheria ya pili ambayo inatumika kwenye mambo ya wosia na mirathi ni sheria ya mila. Mwaka 1963 serikali ilitoa tamko kuitambua sheria hizi za mila za urithi na wosia, na hivyo zinatumika rasmi na mahakama zinatambulika katika kugawa mali ikiwa tu marehemu alikuwa akiishi kulingana na hizo mila, na inathibitika hivyo, hizi sheria zitafanya kazi. Na kwenye hizi sheria za mila kuna marekebisho kidogo yalifanywa na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999 ambayo ilisaisha utaratibu wa umiliki wa ardhi wa kimila kwa kuondoa ubaguzi na kutambua makundi yote, wanawake na wanaume wanaweza kurithi ardhi kwenye sheria za kimila, na hivyo kuondoa ule ubaguzi uliokuwa unafanywa wa kuwaacha watoto, wanawake na wenye ulemavu katika kurithi mali. Na sheria ya mwisho inayotumika ni sheria ya dini ya Kiislamu, inatumika katika kugawa mali za marehemu. Sheria ya dini ya Kiislamu Imeainishwa kwenye vifungu mbalimbali vya Qur'an tukufu, lakini pia kama inavyofafanuliwa na makala mbalimbali za wanazuoni wa dini ya Kiislamu nazo zinatumika. Sasa hizi sheria zinatumikaje kwenye mambo ya mirathi? Kwa mfano kuna shauri liliwahi kutokea hapa nchini kwetu, liliwahi kutokea shauri mwaka 1981. Ilikuwa ni ya George Kumwenda na Fidelis Nyirenda, na marehemu alikuwa mtu anaitwa Martin Kumwenda ambaye alikuwa ni raia wa Malawi. Alikuwa ni raia wa Malawi anaishi jijini Dar es Salaam, na wakati wa kifo chake aliacha nyumba. Alikuwa ameacha nyumba. Mahakama ya mwanzo wao wakatumia sheria ya kimila, lakini mahakama ya rufaa wakakataa, wakatumia sheria ya kiserikali. Lakini ilipokwenda mahakama kuu wakasema hapana, mahakama zote zilikosea kwa sababu kila mahakama ilitumia sheria yake iliyoona inafaa bila kufanya uchunguzi, investigation ya mtindo wa maisha wa marehemu. Alikuwa akiishi mtindo gani? Alikuwa akifuata sheria za Kikristo au alikuwa anafuata kimila au alikuwa ni Muislamu? Na hivyo lile shauri likarejelewa lianze upya kutafuta maisha ya marehemu yalikuwaje. Kwa hivyo mtindo wa maisha ni moja ya kigezo kitakachotumika kuangalia ni sheria ipi itumike wakati tunashughulika na mirathi yako utakapokuwa umefariki. Shauri lingine lilikuwa la marehemu Salomo Omari Meremi. Yeye alikuwa ni Muhehe lakini alikuwa Muislamu. Alikuwa mtu wa jeshi, alioa mwanamke, alioa mke wa kabila lingine wakifunga ndoa ya kiserikali, lakini alikuwa akiishi maisha ya Kiislamu. Na hivyo Mahakama Kuu kupitia jaji wa wakati huo, Jaji Mfalila, walisema mtindo wake wa maisha alikuwa akiishi kufuatana na dini ya Kiislamu, ingawa alifunga ndoa ya kiserikali, na hivyo mirathi yake haiwezi kushughulikiwa kwa sheria za kimila au kwa sheria za kiserikali wakati alikuwa anaishi maisha ya Kiislamu. Hivyo zikatumika sheria za Kiislamu. Kwa hivyo mtindo wa maisha ni moja ya kigezo kitakachotumika kuamua ni sheria ipi itumike tunaposhughulika na mirathi yako utakapokuwa umefariki. Lakini ikiwa hukutoa wosia, lakini kama ulikuwa umeandika wosia, utakuwa umeturahisishia kazi, maana wosia wako utaeleza pia hizo habari za wewe ni wa dini gani na wewe ulikuwa unaishije, utatueleza wosia. Kwa kifupi, mwenyekiti wa leo Bwana Mwambapa, ninaweza nikakomea hapo na kukaribisha kama labda kuna maswali, lakini kwa kifupi hivyo ndivyo wosia na habari za mirathi zilivyo. Asante sana.
Oh, asante sana wakili msomi Bwana Marwa kwa wasilisho la pekee sana. Nafikiri tumepata kujuzwa hata ile kujua tu tofauti kati ya mirathi na wosia imekuwa ni njema sana, lakini huko ndani umezungumzia masuala ya taratibu ya kufungua hiyo mirathi, wepi ni wasimamizi na michakato mizima ya kufanya mambo haya. Lakini kigezo kinatumika pale ambapo huenda mtu hakuandika wosia, ni kigezo kipi ambacho kitatumika? Itategemea mtindo wa maisha. Je, ilikuwa ni Kiislamu basi ya Kiislamu itafuata. Je, ilikuwa ni ya kimila basi ya kimila itafuata, ya Kikristo namna hiyo. Kwa nafikiri tumepata kwa uzuri, na sasa ni muda mzuri tukaribishe nyongeza maswali juu ya wasilisho hili la leo. Karibu. Yes.
Na nashukuru ndugu Marwa kwa wasilisho lako, na mimi niweze kuchangia kwamba wosia na mada ambayo tunajadili ambayo inahusu mirathi ni mambo ambayo yanaendana kabisa na uhalisia wa maisha. Biblia inasema mtakufa hakika. Kwa kutambua hilo na uzoefu uliopo katika jamii, watu wamekuwa wakitafuta mali kwa shida na kila siku wanatamani waweze kuongeza kitu fulani ili kiweze kuwanufaisha katika maisha yao.
lakini hasa wakiangalia watoto na wategemezi wengine. Uzoefu upo mtaani katika jamii, lakini katika vyombo vya kisheria. Mtu ametafuta fedha kwa shida, amepata kitu kimoja, amejitahidi akaongeza kingine, lakini kwa sababu ya reality kwamba life is uncertain, lolote linaweza likatokea. Sasa inapokuja hoja kwamba ikiwa umevitafuta vitu kwa jasho, kama Biblia inavyosema kwamba tutakula kwa jasho, tutatafuta kwa jasho, lakini sasa kwa neema ya Mungu amekubariki umevipata. Hoja inakuja kwamba ni kitu gani naweza nikafanya kwamba lolote likitokea kuhusu mimi, hiki nilichokipata, moja, kiwanufaishe wale ambao nikiwaangalia kwa macho yangu na wahurumia. Unaweza ukajaribu kuangalia jinsi gani unavyomtazama mwanao na kutamani kwamba mwanangu anufaike na jasho langu, au hawa wanaonitegemea hiki nachokihangaikia wanufaike wao. Ni namna gani nifanye ili kile nilichokitafuta kisiwe chanzo cha mgogoro, lakini baadaye ikatafasiriwa kwamba hata wale ambao wanastahili kurithi na kunufaika na jasho langu wanaweza wakapata na kunufaika na matunda ya baba, ya mama au ya ndugu wa karibu. Ndipo inakuja sasa ushauri huu na sheria zilizopo za kisheria, lakini kama tulivyoambiwa na mwasilishaji ni mambo ya uwakili, hata mashauri ya uwakili meshauri. Sasa ndio maana ni muhimu sana kuweka kumbukumbu sawa. Unaandika tu kwa kuikubali Biblia. Watu wengi tunakwepa kuandika wosia kwa sababu sio jambo jepesi, na hata kwa sisi ambao ni wanasheria, miongoni mwa kazi ambazo huwa ni ngumu kwa sababu inaleta hisia ni pale ambapo umekaa na mteja anakusimulia kwamba bwana, katika mahangaiko yangu mpaka sasa hivi nimefanikiwa kupata mali moja, mbili, tatu. Ninaomba nikitoweka duniani utaratibu uwe kama ufuatavyo. Sasa wosia unatakiwa usomeke kwamba huu ni wosia wa mwisho. Yaani ni wosia wa mwisho. Haimaanishi kwamba baadaye huwezi ukarekebisha, ni kwa sababu unatambua kwamba lolote kwenye maisha linaweza likatokea. Sasa baada ya mwaka au baada ya muda ukipata mali zingine unaweza ukarekebisha kama unajua kufanya kama ulivyoshauriwa inavyotakiwa kusomeka, au kwa kutumia wataalamu ambao ni wanasheria. Kila utakapokuwa unafanya amendment au marekebisho, lazima ule wosia usomeke, huu ni wosia wa mwisho wa fulani bin fulani, ikiwa ina maana kwamba ikitokea kuna mgogoro kwamba aliacha wosia au ikaonekana kuna document mbili, ikiwa ule ulioandikwa wa mwisho upo, huo ndio utazingatiwa kwa sababu wosia ni wosia wa mwisho. Lakini pia kama ilivyoelezwa, nini kinatakiwa kuwa kwenye wosia, ni swala tu la kuweka wazi kwamba kipi kitaenda kwa nani. Hapa tunazungumzia akaunti za benki, mgawanyo uliopo, na utaongelea status ya akaunti yako kwa kuangalia kile kilichopo, lakini unaweza ukasema chochote kitakachokutwa baadaye kwenye akaunti fulani ya NMB, kama sitokuwepo, ninaomba labda wanangu au mke wangu au vyovyote ambavyo utakuwa umeandika. Lakini unaweza ukaenda mbali zaidi. Nimekuwa nikiona na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema katika maisha yangu nimekaa na watu vizuri, lakini ninaomba pale ambapo wanangu wamekuwa wakiniomba ushauri, ninawashauri kama watahitaji kupata mtu ambaye nimeona tuliendana na hekima zake zitawaongoza, ninaomba wakihitaji ushauri, kutiwa moyo, wamuone mtu fulani. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanafanya hivyo. Lakini pia unaweza pia kama tulivyoambiwa, unasema ni nani atakuwa msimamizi, lakini kuna mazingira ambayo kwa sababu haya ni maisha, yule ambaye ulimpendekeza awe msimamizi kama haupo, yeye anakutangulia. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ikitokea huyu niliyemteua akanitangulia, mtu fulani aweze kuwa msimamizi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kama ilivyowasilishwa ni kwamba sio jambo la kuweza kuogopa au kukwepa. Ni vizuri kumbukumbu zikakaa sawa kama unaona kuna vitu na unatamani kwamba kusiwe na shida, na pengine hata ukiamua kwamba baadhi ya mali unalikabidhi kanisa, unaweza ukaandika ikawekwa wazi. Lakini labda kabla sijaachia wengine, niweze kueleza kwamba uhakikishe unaandika vitu ambavyo ni vya kwako, vitu ambavyo ni vya kwako, si ukaleta migogoro kwa kuorodhesha mali ambazo hujawa na uhakika kama ni za kwako au bado kuna migogoro au nini, italeta shida wale watakaobaki. Lakini kuna mambo mengine zaidi ya kisheria labda yenyewe yatahitaji muda zaidi. Kwa mfano labda kuna hati ya nyumba ya mke na mume imesajiliwa kama umiliki wa pamoja, labda Marwa na mke wake as joint occupiers. Hiyo sasa ukiandika kwenye wosia italeta mgogoro kwa sababu sheria inasema zikiwa zimesajiliwa jointly, mmoja kifa I mean automatically inaenda kwa survivor, yule ambaye amebaki ndiye anakuwa mmiliki. Lakini haya mambo hatuwezi tukayaongea yote kwa siku moja. Niishie hapo ili na wengine wapate muda wa kuchangia na pengine kuuliza maswali. Asante mwenyekiti.
Asante sana Wakili Ntahondi kwa nyongeza iliyoshiba. Nafikiri tumeendelea kupata uelewa mpana zaidi juu ya wosia pamoja na mirathi. Kwa hiyo unapoona kwamba Mungu anataka tuwe mawakili wazuri tukiwa tuko hai, lakini maisha yetu na mali zetu ziendelee kusimamiwa vizuri hata baada ya sisi kuondoka. Na huenda hata mali zetu kama tulizipanga vizuri tukaacha utaratibu mzuri, basi kile kilichonenwa kwa Habili kwamba amekufa lakini bado angali akinena. Kwa huenda tukiacha utaratibu mzuri wa mali, basi bado tutakuwa tumekufa, lakini mali zitakuwa bado zikinena, maana tuliacha utaratibu mzuri na usimamizi mzuri, na ikiwezekana tukaacha sehemu gani iende katika kazi ya Mungu. Asante sana. Basi niendelee kukaribisha wengine kwa ajili ya michango au maswali. Karibuni sana.
Asante, asante, asante sana wakili wetu msomi kwa mada nzuri. Naitwa Flora nikiongea kutoka Mwanza. Nilitaka tu kuuliza kwanza kabla sijauliza nataka tu natoa rai kwamba wababa msiogope kuandika wosia. Wengi wanapata hofu kuandika wosia. Kwa kwanza nataka ni waombe kina baba wasio na hofu, tuandike tu na tuondoe ile element kwamba ukiandika wosia kama unajichulia, sio kweli. Hakuna kitu kizuri kama mali zako kujua zitakwenda kwendaje on your absent, hasa baada ya kifo. Kwa hiyo la kwanza. Lakini la pili nataka niulize, hivi msimamizi wa mirathi ana chochote? Yaani katika mgao yuko inclusive au hayuko inclusive? Wengi ni swali ambalo linawatatanisha. Nafikiri akichaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi kuna right fulani anatakiwa apate kutoka katika zile mali. Labda mwanasheria angetusaidia hapo kujua, je, msimamizi wa mirathi anastahili kupata chochote au akishasimamia role yake ikishafika mwisho naye imefika mwisho, ili kuwe na awareness kwamba kama umechaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi atusaidie, je, anastahili kupata kitu au hapati kitu? Hilo ni swali langu la ufafanuzi. Tutawasaidia na wengine. Asante, karibu kunisaidia.
Asante sana dada Flora Nduta kwa nyongeza, umesisitiza na kututoa wasiwasi. Tusiogope kuandika wosia tukiogopa kwamba, tukifikiri kwamba kufanya hivyo tunajichuria kifo, lakini kumbe ni utaratibu wa kawaida, lakini pia roho ya nabii imesisitiza hilo. Lakini baada ya kutoa nyongeza hiyo umeweka swali. Karibu sana wakili msomi Marwa kwa ajili ya majibu.
Asante. Ninaweza nikasema msimamizi wa mirathi kazi yake ni kusimamia mali na kuzigawa. Kwa hivyo kama kuna gharama alizitumia kwenye hiyo kazi yake, na zenyewe zinapaswa kuandikwa kwenye hesabu atakazopeleka mara ya mwisho mahakamani anapofunga hesabu, lakini hana chochote. Labda kama anayesimamia naye ni miongoni mwa warithi atapata kitu, lakini kama yeye sio mrithi, hana haki ya kupata urithi chochote, isipokuwa Atapata tu gharama zile gharama anazokuwa amefanyia kama msimamizi, anaweza akaziandika na zenyewe zinalipwa kutoka kwenye mirathi ya marehemu. Kama alikuwa anatumia nauli za kwenda mahakamani, anasafiri kutafuta mali zilipo, hizo gharama atalipwa kama sio miongoni mwa warithi. Kama ni miongoni mwa warithi, naye atakuwa na sehemu yake kama rithi. Naweza nikasema hivyo, labda kama kuna mtu ana la ziada la kuongeza.
Halo,
Yes, karibu.
asante kwa mada na nimechelewa kuingia, ila mada ni nzuri. Ombi langu kama itawezekana, manake naitwa Mary Ungani kutoka Morogoro. Kama itawezekana basi mada ipate muda mwingine tuweze kuirudia kwa upana, maanake na mambo mengi. Labda mimi nichangie kitu kimoja ambacho kimetokea hivi karibuni. Nafikiri wakati naongea hapa naona Flora Nduta atajua hii issue. Mfanyakazi mwenzangu ambaye alifiwa na baba, sasa nafikiri mwezi umepita, unaenda kuisha sasa. Kama sio mwezi basi inakaribia mwezi. Yeye amekuwa amefariki, mzee wake amefariki na alienda kuzikwa. Sasa yeye ana ndugu zake, lakini kule Majita amejenga nyumba nzuri tu, Buse anavyoeleza huyo mwanaye ambaye tunafanya naye kazi. Amejenga vizuri na amehangaikia. Babake alikuwa, huyo marehemu alikuwa ni engineer. Sasa alijenga kwenye nyumba, kwenye nani, yani compound ya familia. Sasa amejenga na ni nzuri na kila kitu na maji na nini. Nasema ni kijijini, lakini mpaka anasema mpaka Azam ukitaka kuangalia iko vizuri. Na sehemu hiyo ndio wamezika na watu wengine, babu zake na huyo mfanyakazi mwenzangu wamezika maeneo hayo. Sasa baada ya mazishi yale wakawa wamekaa sasa. Sasa wakaibuka, yani si kikao cha ukoo sasa, ile nyumba sasa. Wale wengine baba zake wadogo, maanake alikuwa anasema ndio hapo tujifunze, wakawa wanasema huyo kijana akawa anasema sawa, yani mimi ndio nimegundua kwamba kweli tulikuwa na baba wadogo au tulikuwa hatuna. Kwa hiyo wakaibuka wakawa sasa wanataka ile nyumba kwa sababu yani imejengwa kwenye sehemu ya familia, sehemu ya familia kama unavyojua. Sasa ndio yule, lakini huyo marehemu alikuwa na mtu wake wa karibu kama mwanasheria, alikuwa anasema mipaka, huyu mzee alinunua hii sehemu pamoja na familia, lakini alitoea gharama, yani alitoa pesa kwa ajili ya kuimiliki ile sehemu. Lakini sasa kwenye kile kikao, yani watu wakageuka, yani kuna wengine ambao kwa sababu kwenye hiyo familia kuna wachungaji wawili, wale wachungaji walikuwa wako hawana shida, wale wengine ambao sio wachungaji, na mmoja wao katika familia yeye alikataa kabisa kujenga maeneo yale, akaenda akajenga sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye kile kikao akawa anaambia, unaona, mimi ndio maana nilikataa kujenga kwenye maeneo kama haya. Ikawa sasa shida. Na huyo mmoja ambaye siwezi kumtaja jina, lakini ni baba yake mdogo mmoja, yes, anaitwa Samuel, akawa ndo sasa yeye anang'ang'ana. Sasa kuna watoto wa familia wa kike sasa, kwa sababu ile marehemu amezaa mtoto wa kiume mmoja, huyo Buse Julius, alafu ana dada zake. Sasa wale dada zake wengine ni wanasheria. Kwa hiyo wakawa wanawaambia baba zao, jamani, hiki sicho mnachofanya, hii haiwezekani, hii nyumba ni ya kwetu, na siku zote tunakuja hapa, baba anakuja hapa, anajenga, mnamuona, sasa ile iweje nini? Wakawa wanaongea kwa sauti ambazo sizo, yani walikuwa wanaongea kwa sauti ya juu, sababu wanaona kama wanataka kudhulumiwa. Lengo lao wao kwamba ile nyumba iwe free, mtu yoyote akitaka kuingia aingie, yani iwe kama sasa igeuzwe iwe kama ni ya ukoo sasa. Kwa hiyo sasa wale watoto wale baba wakasi ndio mila za huko, wakasema wamewakosea watoto wa kike, wakaambiwa waombe msamaha. Hebu fikiria, nyumba ni ya kwao, lakini wanaomba msamaha kwa sababu eti wameongea kama wamewakosea baba zao wadogo. Mpaka mama yao yule ambaye ni mke wa marehemu akalia tena, yani alilia akasema, nyinyi ndio mnawafanya watoto waongee hivyo, lakini sio sawa. Kwa hiyo nimeleta hiki kisa tujue kwamba jamani, tuangalie tujue sheria ziko wapi. Maanake sasa kama alijenga kwa maeneo ya familia, lakini maeneo ya familia hakujenga bure, ni kama alinunua, lakini Na wao siku zote wanaangalia tu, naona walikuwa nasubiri sasa, sijui ndo afariki kaka yao ili sasa waseme ile nyumba ya familia. Lakini watu walikuwa wanadai wasema hii nyumba ni ya kwetu, hata kama tumekuja kuzika huku tujue nani anakaa hapa, tufunge, yani sio nyumba ya ile free, mtu anaingia anatoka na nini. Kwa hiyo labda tusaidie hapo mwanasheria kwamba mtu anapokuwa amejenga kwenye maeneo ya familia, compound ya familia, hata kama amelipia, nini kingine kifanyike ili matatizo kama hayo yasije yakatokea. Sasa ninachotaka kukieleza, yule ambaye ndio alikuwa anasimama anasema hii haiwezekani, walizika siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa tena huyo mtu nayekwambia anaishi Dar es Salaam, manake kaka, baba wadogo wengi walikuwa huko Dar es Salaam, mpaka huyu marehemu pia Aga Khan hapo wenyewe ndo walikuwa wanakuja kumwangalia. Ijumaa sasa ile wamemaliza, wamekaa kikao siku ya Jumatano, Ijumaa anaondoka anakimbia, sio anawahi, sio pikipiki, aje Mwanza apande, akaanguka. Alivyoanguka sio ni pressure, sio ilikuwa ni nini, akang'ata ulimi, amepelekwa Bugando, amefariki. Yaani ndani ya wiki mbili watu wa tumbo moja wakafariki, yule yule ambaye alikuwa sasa ndo anatuambia hapa kazini, jamani, nimefiwa na babangu mdogo hivi na hivi na hivi. Akawa anasema baba mdogo akasema tumbo moja na baba, ilikuwaje? Ndo akawa anasema hivi. Kwa hiyo naye yule alikuwa amesimama kushinda wote, anang'ang'ania hiyo mali, naye ndani ya wiki ile ya pili baada ya kumzika kaka yake, naye akawa ameshafariki, amezikwa Jumapili iliyopita. Kwa hiyo mwanasheria, tusaidie hapo matatizo kama hayo yanapotokea, na ndugu wengine hata uwazanii, lakini siku akifa ndio utajua kwamba nilikuwa na mashemeji au nilikuwa na nani.
Asante sana. Asante sana.
Asante
Mama Bungani ametuletea na nimkaribishe sasa mwasilishaji wetu, lakini na mawakili wengine kuchangia namna ya kuepusha migogoro katika muktadha ambao labda marehemu alijenga sasa katika eneo la familia. Karibu sana mwasilishaji na mawakili wengine.
Asante sana. Kitu rahisi cha kusema, wosia unaondoa hayo matatizo. Kama kungekuwa na wosia umeandikwa, hayo matatizo mengi yangeisha. Ardhi za ukoo, kila ukoo una utaratibu wake kwenye ardhi yao, ingawa wengine wanaweza wakawa na ardhi ya ukoo, lakini wanakuwa wamekwisha gawana au wengine wamenunua. Sasa siwezi kuisemea 100% hiyo kesi itakuwaje au itafanywaje, kila kesi itaenda kwa utaratibu wake, lakini tunajifunza hizi habari za wosia ili kuondokana na matatizo kama hayo yanayoweza kutokea huko mbeleni mtu anapokuwa amefariki. Naweza nikaishia hapo.
Labda niongezee kidogo.
Karibu mzee Mtahuna.
Niongezee kidogo kama alivyowasilisha Wakili Marwa, ni kwa sababu ukishaona eneo linaitwa la familia, hapo assumption ni kwamba kuna marehemu alikuwepo akiwa ndiye mmiliki wa hilo eneo, alivyofariki maana yake mirathi haikufungwa, yaani aidha msimamizi wa mirathi hakuteuliwa akagawanyia eneo hao watu ambao wanaitwa ni baba mdogo na nani na nani, kila mmoja akajua mipaka yake ni wapi, kama ni kuandikishana wakaandikishana. Kwa hiyo wengi huwa wanafanya hivyo, wanasema ile eneo la familia tusiligawe, libaki nyumbani kwetu sote. Sasa inakuwa ni changamoto kama hivyo. Kuna eneo kubwa la familia, huyu labda hajui mpaka wake unaishia wapi, au unahisi kwamba wameshajua hapa ni kwangu, lakini maisha yanabadilika bila documents na bila kueleweka kwamba wewe unaishia wapi, ni shida. Sasa inategemea pia, labda ilikuwa eneo ambalo lina hati, labda ni mjini au maeneo ambayo yamerasimishwa. Unajenga eneo kwenye eneo ambalo limepimwa, linaeleweka, labda kiwanja kina eka 2 kwa mfano, alafu sema kina hati, alafu wewe unajenga nyumba kwenye eneo ambalo lina hati ambalo halijagawanywa, kila mmoja akajua mipaka yake. Maana yake sheria inasema kwamba ardhi ni pamoja na kila kitu ambacho kiko juu ya hiyo ardhi.
Kwa hiyo maana yake kama mgawanyo haueleweki, unaweza ukakuta unajenga lakini umewajengea na wengine, kwa sababu hakuna mipaka inayosema kwamba hapa ni kwako. Kwa hiyo inabidi kuwa makini kwamba pale ambapo panaitwa eneo la familia pataitwa hivyo mpaka lini? Kwa mfano hapa Dar es Salaam au maeneo ya mijini, nyumba nyingi zinazouzwa ni za warithi, kwa sababu wanasema inabaki ya familia, lakini unakuta wanafamilia vipato vinatofautiana, wengine hawana stress, wengine wanaiangalia huo urithi wauze wapate cha kwao iwe mtaji kwao, lazima kuna mgogoro, mwishowe wanaishia kuuza ili waweze kugawana. Kwa hiyo kama hamtogawana mkamaliza, lazima muwe smart kujua kwamba kwa kweli hapa hapa ni kwa familia, lakini mimi nina hisa na kwangu ni wapi. Asante sana mwenyekiti.
Oh, asante sana. Nafikiri tumekuwa na wakati mzuri ambapo mwanasheria na wakili msomi Marwa ameweza kutupitisha katika kujua nini maana ya wosia, na tumeona kwamba ni andiko ambalo linaandikwa na mtu kabla hajafariki kuonesha ni namna gani baada ya kifo chake mali itumike. Inawezekana ya maandishi au ya mdomo, lakini katika kesi zote mbili lazima wa mashahidi wawepo. Lakini pia ametupitisha katika ni sehemu zipi zitahifadhi sasa wosia. Kuna sehemu ya kwanza ni taasisi za dini, kuna mahakamani au benki, kwa mtu anaamua kwamba hiyo document itunzwe wapi. Lakini baada ya hapo kuna mwanasheria anaweza akasaidia katika kuandika huo wosia, na tumeona kwamba jambo hili limesisitizwa sana. Tumepewa ukurasa wa 14 wa kitabu cha mashauri ya wakili. Nafikiri kila mmoja wetu pamoja na kurasa zingine, lakini tutapaswa tujikite hapo tuone jinsi ambavyo nabii wa Mungu anasisitiza juu ya utaratibu wa kuandika wosia. Wakili ametupitisha pia katika masuala mazima ya mirathi, kwa maana kwamba ni kitu chochote ambacho marehemu anakuwa amekiacha ili sasa kiweze kurithishwa kwa watu ambao wanastahili, na kuna sheria ambazo zinaongoza masuala hayo, ugawaji, usimamizi wa madeni na masuala kama hayo, na kuna mahakama maalum inayosisitiza. Kwa ujumla kuna taratibu zake za kufuata, vikao baada ya kifo na masuala kama hayo, kikao ambacho pia kitaamua ni nani asimamie kama wosia haukuonesha hilo. Na tumeona kwamba kuna sheria ambazo zinaongoza sasa ugawaji au hiyo mirathi. Kwa sheria hizo zitatumika, hizo sheria tatu zitatumika, lakini kitakachoamua ni mtindo wa maisha ya mtu ndicho kitakachoamua kwamba sheria ipi ifuatwe. Lakini asante, tunashukuru kwamba pamekuwa na nyongeza nyingi na maswali mengi ambayo yametupatia picha kubwa ya namna gani swala hili ni muhimu na changamoto zake. Na huenda kama ambavyo imependekezwa, wakati mwingine tunaweza kupata muda mwingine zaidi wa kuzungumza mambo haya. Sasa nimkaribishe Marwa sasa, labda kwa sentensi moja au mbili aweze kusema jambo kabla tujaenda kwenye kufunga.
Sasa sisi ni mawakili. Mungu ametukabidhi mali sisi kuwa mawakili. Haitapendeza sisi mawakili mali zetu zikatapanywa tutakapokuwa tumefariki. Ni vizuri kujipanga sasa kwa kuandika wosia na kuweka vitu vyetu sawa, ili tutakapokufa visitumiwe vibaya kumtukuza shetani badala ya kumtukuza Mungu. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana wakili msomi Emmanuel Marwa kwa wasilisho zuri, lakini napenda kuwashukuru sana wote ambao mmeshiriki leo hii kwa namna ambavyo mmekuwa wavumilivu, watulivu. Bila shaka wasilisho hili limekuwa baraka sana na limetufungua kwa upana zaidi, na Mungu awabariki nyote. Na usiku mwema na karibuni tena Jumatatu saa 3 hadi saa 4. Ninaamini kwamba tutashiriki linki mapema ili kila mtu ajipange kubarikiwa kwa kipindi hicho tena.